Leo nimefika na leo nikasema nije hapa Kakobe ili kuja kujionea kwa macho. Sisi tunafanya kazi kama Tomaso. Mnamjua Tomaso? Tomaso alivyoambiwa Yesu kafa hakuamini hadi ameshika mwili wa Yesu. Kwa hiyo na mimi nilivyoambiwa kituo cha afya kimepata madhara makubwa ya moto hapa Kakobe, nikasema nisilale kule mkoani. Leo ni lazima nije. Hata mkuu wenu wa wilaya yupo hapa kwa sababu nilikuwa naye Dodoma na yeye amechelewa kutoka Dodoma, mimi nimetoka mapema zaidi. Kwa hiyo kwa niaba yake, kwa niaba ya mbunge wenu pia ambaye tumezungumza wote jana, nimekuja kuwahakikishieni kwamba huduma za afya hapa Kakobe hazitasimama, mtaendelea kupata huduma. Lakini pili, miruzi mingi humpoteza mbwa. Miruzi ikiwa huku che che che, kwingine kule, mwingine kule, mbwa haelewi aelekee wapi. Kwa hivyo ninakubaliana na maoni ya Mheshimiwa Diwani, kunapotokea tatizo la moto la namna hii, kwanza ninawapongeza wananchi wote kwa kujitokeza kuudhibiti moto, hongereni sana. Lakini pia baada ya kuudhibiti moto, ni lazima tufanye uchunguzi wa kina ili tujue chanzo cha ajali hii ya moto ni kitu gani, ili tuweze kuchukua hatua ya kudhibiti chanzo hicho kisijirudie tena. Kama ni ajali kwa sababu ya shoti ya umeme, tutajua. Kama ni ajali kwa sababu ya hujuma, tutajua. Sasa ukishapata majibu sahihi, ndipo unapoweza kuchukua hatua sahihi. Kwa hiyo nitamwelekeza katibu tawala wa mkoa wa Mwanza kuunda timu ya wataalamu wakiwemo vyombo vya usalama, vyombo vya uchunguzi, zimamoto, waweze ndani ya kipindi cha siku 14 kutoa taarifa ya nini kimetokea katika kituo cha afya hapa Kakobe kilichopelekea moto kuunguza vifaa vyetu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100. Lakini pili, ninamwelekeza mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza kuja hapa mara moja katika wilaya hii ya Sengerema, hususan jimbo la Buchosa, kukaa na wataalamu kuweza kufanya tathmini ya mahitaji yote muhimu ambayo yalikuwa yakipatikana hapa Kakobe, na wao kuangalia jengo mbadala linaloweza kuweka vifaa hivyo ili huduma ziendelee kama kawaida. Sasa halmashauri ya Buchosa ninamwelekeza mkurugenzi yeye kuja kuleta wataalamu wa kufanya tathmini ya hili jengo. Je, hili jengo linafaa kukarabatiwa tena? Kama halifai kitaalamu, linahitaji kubomolewa. Kwa hiyo tutapata majibu sahihi kama jengo linafaa kutumika. Kama halitofaa kutumika, watatuambia ni hatua gani zinazofaa kuchukuliwa. Lakini kama jengo litakuwa na ubora, linaweza kukarabatiwa likatumika tena, serikali katika mkoa huu kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Buchosa tutaweka utaratibu wa fedha za dharura kuweza kulikarabati jengo hili na liweze kurudi kutoa huduma kama kawaida. Hapo vipi? Kakobe oye! Kakobe safi! Rais Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, sina maneno mengi, ninaendelea kuwapeni pole, ninawaomba muwe na subira. Tunaambiwa inna Allaha maa sabirina, wenye kusubiri wako pamoja na Mwenyezi Mungu.